Wenye donge wakajinyonge. Mie kwa umati huu, haki ya Mungu, kwa wanawake hawa, wakina baba hawa, mimi sinasubiri kuapishwa tu. CCM oye! Wale wenzangu mimi naona wangeanza kuachia ngazi kuanzia sasa. Ningekuwa mie na kwenda naiangalia mikutano ya Mama Chatanda, ningekuwa mie na watazama wakina mama wanavyotabasamu, ningekuwa mie na waangalia hao vijana wanavyoangalia kwamba huyu mama ndio anayefaa kuwa mbunge, nisingeingia kwenye uchaguzi tarehe 25. CCM oye! Akina mama nipeni kura. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetenga fedha kuwawezesha wanawake na vijana. Serikali ya CCM ndani ya ilani yake imetenga fedha kwa ajili ya kuwawezesha wanawake na vijana, ili wanawake hawa, ili vijana hawa tunawaongeza katika ile mifuko yao waweze kujiinua katika uchumi na hatimaye waweze kuwa na fedha angalau mfukoni za kuweza kujiendesha. CCM oye! Mchagueni Chatanda, mchagueni Magufuli, yeye ndio mwenye ilani hiyo na mimi ndio msaidizi wake nitakaye kwenda kufuatilia mfuko huo, kwamba mimi niliomba kura kwa niaba yako, nilikuombea ndugu yangu, niliwaambia juu ya ile ilani kwamba ile milioni 50 itawafikia kina mama, ile milioni 50 itawafikia vijana. Nipe sasa niende nikawezesha kina mama ili waweze kujiinua kiuchumi. CCM oye! Haya ndio maneno yanatakiwa kuzungumza, sio matusi. Kina mama mnataka nini? Kidonda mkajiunguze magunga? CCM oye! Ipeni serikali ya Chama cha Mapinduzi ingie madarakani. Yote haya yanawezekana, yanawezekana. Sasa kwa kuwa mnatakiwa kunipa mimi, mnatakiwa kumpa na ndugu yangu Shirima, lakini kwa sababu Shirima aligombea kura za maoni na mwanangu mmoja yuko hapa, naomba uje bwana Mustafa, njoo bwana. CCM oye! Mnaona hao ambao ni watoto wa CCM hawana hasira, hawana haraka. Alipogombea, alipoona sasa kura za maoni yeye kashindwa, akasema mimi kwa kuwa bado mtoto mdogo naendelea kusubiri. Huyu mzee namtazama umri wake unasogea, najua tu atakuja kuniachia. Sasa nampa nafasi kwa heshima hiyo alionayo aweze kumwombea baba yake kura. Karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, ndugu zangu, nitambue kwa heshima kubwa meza kuu, mwenyekiti wetu wa chama wilaya na viongozi wengine. Ndugu zangu Wanakorogwe, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwa heshima kubwa nikushukuru sana mama yangu, umenipa heshima kubwa na tetemeka, sijui niseme maneno gani. Mimi nitasema mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa heshima kubwa nitasema kwa nini tumchague Mama Chatanda na kaka yetu mzee wetu Shirima. Lakini jambo la pili, kwa sababu hii fursa nimeipata mimi kijana, lazima nitumie nafasi hii kujaribu kutoa neno la tahadhari kwa vijana wenzangu. Jambo la kwanza, ndugu zangu, kwa nini tunasema tumchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Wote mnajua alichokifanya, alipo sasa na anapotaka kuipeleka nchi yetu mbele. Si wakati wa kuhadaika, si wakati wa kudanganywa. Kiongozi mzuri, kiongozi safi, muwajibikaji, mtendaji, mwenye uwezo wa kuthubutu ni Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kwa nini tunasema mama yetu Chatanda? Leo hawezi kusema yeye ni vipi, lakini sisi wapambe, watoto wa Chama cha Mapinduzi tunasema sifa zake.
Nani asiyejua historia ya Mary Pius Chatanda? Na labda niwakumbushe Wanakorogwe, alipokuja mama yetu Samia Suluhu, mama nilikuwepo kwenye mkutano, alisema maneno haya: ndugu zetu Wanakorogwe, mchagueni Pius Mary Chatanda kwa sababu hata sisi tukikaa kule serikalini yakitushinda twamfuata.